Yes, kama unavyoona hapa ni Jangwani, mashabiki wa Yanga wakijitokeza kwa wingi wakigombania hizi jezi, na taarifa ambazo zipo jezi za njano ndani mule zimeisha. Kwa hiyo wale ambao wamenunua kama vile angalau wameweza kuzipata. Kwa hiyo nikwambie tu mtu ambaye uko maeneo ya karibu na upo maeneo ya karibu na Jangwani, basi uweze kusogea. Umati huu ni mwingi sana ambao wanazitaka hizi jezi. Ngoja nikusogelee kwa karibu uone foleni ya watu wakiwa wanazitaka jezi hizi. Ona foleni. Umeona foleni. Umeona foleni namna ambavyo mashabiki wakiwa wengi uwanjani. Pia angalia umati wa watu wakiwa wana angalia jezi. Yeye nikatoka kunipigia, umeona vijana wangu, nikaambia wako wapi? Mbona hawajafikaje? Nikamwambia basi wamekuwa labda wamepitia sehemu. Mashaka vipi?
Shwari kama kawaida.
Jezi unasemaje?
Ah, Golden Denifu, usiseme jezi, sema Golden Denifu.
Acha bwana.
Na hata wale nishautupia uso wa Wismo. Nakwambia kama nilikuwa nimepanga sasa hivi nikirudi napandishiwa kodi ya nyumba. Ni hatari tupu kaka. Humo hamna umbambamba, hamna machupa machupa humo. Wismo tu peke yake na majina ya wachezaji. Unamwona Pacome, unamwona Max Nzengeli, unamwona Siji Zungzung, unamwona Siji Diarra.
Na msuli.
Lakini wenzetu wamejaza jezi machupa mwili mzima. Alafu ukiangalia majina mo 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 mo. Yaani kila sehemu mo. Yaani mpaka kibao wenyewe anakitembea anapata uzito, lakini unaona mimi hapa. Ah, Golden Denifu ndugu yangu. Yaani huko nyumbani huko. Wale waliopanga nyumba leo wasipopewa notice basi wataongezewa kodi. Kama alikuwa analipa 40,000 basi leo inakwenda kupanda mpaka 200,000. Kwa sababu haiwezekani uvae jezi ya Golden Denifu inauzwa 400,000 alafu uende ukalipe kodi sio 50,000.
Acha bwana.
Why? Lazima upandishiwe kodi. Hawa ndio Yanga. Alafu Engineer Hersi kapewa urais wa wenyekiti bora na urais bora barani Afrika.
Hatari. Afrika.
Kwa hata huyo Mangungu yupo chini ya engineer.
Sasa.
Kwa asizungumze chochote, lazima engineer kwanza amruhusu, vinginevyo atapigwa faini.
Acha bwana. Asante.